Ndio utaishi naye muda mrefu. Jamaa kijana mtanashati huyu. Huyu ananifaa. Nimemkataa hivi. Live. Hiyo ndio wadud. Kwa hivyo Allah ni jina la sifa kuu ya Mungu ya kuabudiwa. Al-Mauluhu, mwenye kuabudiwa. Ndio maana ilah. Ilah, hili neno ilah ndio limekuja ikaita Allah. Ilah mpaka Allah. Al-Maul ndio la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa. Walau sha Allah, lau angetaka Allah, hii rububia imesimama katika mambo ya kimaumbile. Walau shaa rabbuka, lao angetaka mlezi wako, katika mambo ya kimaumbile ambayo hayana namna, ni lazima muwe na mitazamo tofauti. Hakuna namna. Yeye Mungu katika kuuandaa huu ulimwengu, mfano Sheikh Imamu amezungumza hapa, Ramadhani inakuja. Yeye Mungu alikuwa hawezi kusema ulimwengu huu watu wote duniani siku moja uonekane mwezi. Haijawahi kuja fikra kama hiyo. Hakuna mtu ambaye amewahi kufikiria jambo kama hilo. Yeye Mungu hawezi akautoa mwezi dunia nzima mwezi ukaonekana. Mungu hushindwa? Ashindwe. Sasa tutagombana nini sisi? Mungu alitaka tuwe na akili kupitia haya. Tuwe na akili. Mungu anataka kuona umoja wetu pamoja na tofauti zetu. Ndio maana alitaka Mungu. Kwa sababu inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ana uwezo wa kila jambo lolote nakwambia. Mungu angeweza wacha kuonyesha mwezi mmoja, hata kila nyumba Mungu akuletee mwezi wako ule kesho Ramadhani kwako nyumbani aweza. Mimi naamini hivyo. Sasa hizi takataka hizi mitandao haina raha, wanavioni utukanwa yule watu wamekaa. Kuna Luqmanul Hakim, huyo alikuwa jamaa na wisdom kubwa sana huyo. Alimwambia mwanae, idha arada Allah, ya bunayya, mwanangu, biqaumin, Mungu akitaka, biqaumin, kwa jamii, su kuileta katika shida na tabu na matango. Inna Allah idha arada sallata alayhim biljadal, Mungu huwapelekea watu ambao fikra zao ni mijadala tu. Mwanangu, ukiona katika jamii watu ule unatupa hivi, na sasa hivi imekuwa shekhe kama umbea vile. Wewe asubuhi kutoka fajiri wewe ingia kwenye YouTube. Lazima mashehe sallatu alaihim biljadal, Mungu huwasaliti kwa mijadala. Mungu hukuletea kile kitu, wajadiluhum billati hiya ahsan. Mimi nataka kusema jambo moja. Hawa wanavyuoni hawakuona kazi zilizofanywa na Mitume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mitume alikitoa watu kutoka kwenye ukafiri. Wewe umemwona mwanachuoni gani ambaye amekuja kama Luji na kama wanavyuoni kina Mazinge kielimu, mwataka tuwasaidie nini sisi hawa kina Mazinge? Morogoro kama miezi miwili nilikuwa pale, niliingia kwenye msikiti, nilifanya kalima baada ya asri. Nafikiri siku ya pili yake kama jana yake, kuna shekha akaingia, hawa makundi ya kina Mazinge, amekuja anazungumza kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa jamaa amemuuliza kwa Muislamu na Mwenyezi Mungu kila nafsi tana huku kataba ala nafsihi arrahma, Mwenyezi Mungu pia anajiita nafsi. Mambo yatakawa wanavioni hayo. Nyinyi mwangalia kutoana katika Uislamu, hamwangalia hawa mashekhe ambao wao wanatoa kina Mazinge, wanawatoa, wasaidieni fikra za kielimu mlizokuwa nazo. Sitofukuzana. Wewe umeona mwanachuoni gani analiona jambo la muhimu la kina Mazinge? Ni kama nonsense, kama upuzi vile. Wale kina Mazinge kwa mashekhe kama hawana si mpaka muone. Kwa nini katika mambo mengine mupo, kwa hawa kwa nini hamupo? Basi hivyo vikao mnavyofanya na kina Mazinge katika kuwa support katika hii elimu ya kuwatoa liyukhrijahum min adh-dhulumati ila nur, hata kwa siri basi ni siri kiasi hicho. Wewe ukikaa asubuhi unaangalia media app, Biashara. Biashara wallahi. Tumesema katika baadhi ya riwaya, kila umma una kigombe cha kuabudu na kigombe cha umati wangu ni pesa. Hii balaa. Pesa. Pesa nilizungumza katika muhadhara mmoja kama wiki tatu hivi, kule ku appreciate kwetu wenye mapesa, kuwathamini sana, kuwafanya ndio kumetengeneza hii fikra ya watu kutafuta pesa hata kwa njia ambazo sizo za halali. Maona dunia inavyoharibika hii. Si mwataka pesa? Leo mzazi anamuomba mtoto wake pesa, anamuomba msichana, msichana hajaolewa, mwanangu una 10,000 hapo. Wamaanisha nini kama sikumwambia mwanangu kajiuze uniletee 10,000? Yapo mtaani. Shida nyingi zipo huku huku. Nimekazana kwenye mitandao, sijui mwanachuoni yule kakosea hii hapa na nini. Wewe sema tu, ukisema tu akaltu samaka hatta ra'saha, au ukisema hatta ra'siha, watu watashangaa. Zote zinawezekana, hatta ra'suha, akaltu samaka hatta ra'saha, akaltu samaka hatta ra'siha, akaltu samaka hatta ra'suha, zote katika lugha huu. Lakini ukikosea katika pale ile sabqul lisan, basi tayari huyu bwana hajui hata kawaida haijui huyu. Wewe nini? Wewe ni sawa na ule Nafi ibn al-Azraq alipokuwa anatafsiri sura Hudhud katika kuwafasiria masahaba, ya iqif ya waqaf. Wewe baada uache hawa majahili, watu wajinga hawajasoma, mwanachuoni umekaa unamponda mwanachuoni mwenzako katika idhaa. Utaifuta lini ile katika media shekhe, uweke umma katika hali sawa? Hii ikhtilaf walau shaa rabbuka, hii ni ikhtilafu ya kimaumbile, ipo, hakuna namna. Tumetoa mfano wa mwezi, Mungu angetaka mwezi angeweka mmoja. Tumuheshimu Mungu katika kuufanya sisi huona mwezi siku mbili tofauti, hilo tumuheshimu yeye Mungu. Kwa nini Mungu huwa ataka tuwe na wahda? Kwa nini Mungu huwa tulete miezi miwili? Leo hao huona leo hii, leo wengine huona kesho. Basi hilo tu tumuheshimu Mungu. Umoja haupatikani kwenye umoja, umoja hupatikana kwenye ufarakano. Huo ndio umoja wa kweli. Sio wote wamoja. Malaika kutomwasi Mungu, shida iko wapi? Hawana nafsi za kufanya maasi, hakuna kitu, haimaanishi kitu. La yaasuna Allah ma ama, ndivyo alivyo binadamu. Mtume Muhammad kuambiwa ni kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani, amemulikwa mtume ndani yake. Huu ni kiumbe wa aina gani? Malaika Jibril atapewa sifa kama Mtume Muhammad? Ana yeye ana hawezi kula hali minao. Mungu asitujalie mtu ataiba kwa sababu ana njaa. Kuna kijana mmoja nilieleza katika msikiti Kiongwa pale Dodoma, Masai, anambia nimemuoa mwanamke, nimemtoa kwenye dangiro, alikuwa akijiuza nini nini, lakini nimemuoa nikazungumza, alienda naye kama kibiashara, akampenda, wakafanya vipimo, wakatumia dawa zile za magonjwa madogo madogo. Anaambia nina watoto wawili naye alikuwa anafanya uzi, kumbe alikuwa akienda danguroni kwa sababu ya shida. Tofauti kati ya Rabbu na Allah. Allah ni mauluh, ni mwenye kuabudiwa. Hii aya ya pili inazungumzia alfarqu baina walau shaa Allah na walau shaa rabbuka. Urida kalimatullah fi qawlihi walau shaa Allahu ma'al huda. Huu ni uongofu ule wenyewe ambao sote tunautafuta. Dua kubwa sana ni katika suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. A'zamu du'a fil Qur'an. Hakuna dua kubwa na ihdina siratal mustaqim.
Wa urida kalima rabb, neno walau shaa rabbuka fi qawli walau shaa rabbuka maa walidhalika khalaqahu, kimaumbile neno la Rabbu limepatikana walidhalika khalaqahum, na neno la Allah la tukasema ma'al huda. Ndio Al-Hasan Basri asema al-ikhtilafu khalquhum, watu kukhitalifiana ni tabia. Khalqu ni tabia, tunaweza kusema pia ni maumbile yao na tabia zao. Kwa hivyo tukisha kujua hizi ikhtilafu zimetengenezeka kimaumbile, basi yafaa sisi tumuheshimu Allah jalla jalalu kwa sababu zimetokana na maumbile. Manaqibul ulama, hadhi na vyeo vya wanavyoni. Manaqib maana yake ma urifa bihi khisalul hamida wal akhlaqu an-nabila, ni tabia mzuri. Sema manaqibul ulama ni hadhi na vyeo vya wanavyoni. Nataka nisome hii aya, huwa alladhi a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayat. Nataka kuzungumzia manaqib, kisha ndio wanavyoni wajione. Angalia Mungu anavyowazungumzia wanavyoni, kisha sasa mwanachuoni ajiweke kwenye hii aya. Sasa ndio makusudio yangu kuisoma aya hii. Allah asema huwa alladhi anzala alayka alkitab, yeye Allah ndiye aliyekuteremsha wewe Mtume Muhammad kitabu, minhu ayat muhkamat, kuna aya za hukumu sawa. Hunna umul kitab, katika hizo kuna mama wa kitabu. Wa ukharu mutashabihat, kuna aya za mkanganyiko, ndio mutashabihat. Kama katika hadithi ile alhalalu bayinun alharamu bayin, Nu'man, ya hadithi ya Nu'man, alaysa kadhalik Ibn Bashir. Wa bainahuma umurun mushtabihat, ndio hii mushtabihat ni vitu mkanganyiko. Katika Qur'ani kuna aya zingine utakwama. Tutakueleza hizi aya tuone wanavyoni kisha wamekuja kuwekwa wapi katika kuonyesha wao ni watu aina gani katika ulimwengu. Wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha. Watu wale kama huu Nafi ibn al-Azraq tumetoka kumtaja, akataka kulikomesha darasa kwa kusema wewe umemtaja Hudhud. Hudhud ni ndege, alikuwa ni engineer huyu, akimsaidia Suleiman, akamwambia hapa kuna maji mazuri hapa, waambie majini wafukue maji labda katika misafara. Hudhud ndege mdogo kama njiwa njiwa hivi. Umeweka watu kwenye darasa unawazungumza Hudhud, atakuja kijana aje na mtego mudhad. Mudhad ni dhatu lawlabin, ala dhatu lawlabin tusadu biha tuyur, yani mitego ya kutega ndege. Meka watu msikitini wazungumze, huyu si mtoto tu anaweza akamtega huyu akamnasa akaenda akamchinja akamla. Unaharibu saikolojia. Mtu akaja akanambia maneno, unaharibu saikolojia za hawa watu. Niliwahi siku moja Tanga, nimeingia msikitini, bwana akaja akazungumza kiukali baada aljuma. Baada aljuma akainuka akawa anaelezea kuhusu jambo fulani la haya mambo sasa tunayazungumzia kadhaa kadhaa, kamkali bwana. Akaisoma na hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha fahuwa rad. Akamaliza kumaliza, mimi sikutaka, siwezi, si vizuri, si katika heshima. Alipokaa baadaye, baada ya juma, kisha nikakaa naye. Msikiti ulikuwa karibu na ofisi za zamani, sio kama mpaka leo ziko pale Raha Leo. Nilikuwa nimeenda kuona na wale mabosi wale, tulikuwa kuna na appointment baada ya juma. Nikamvuta yule Sheikh imamu, kama hivi imamu, nikamvuta, bwana, nimezungumza maneno vizuri sana na kwa hamasa, lakini ningekuuliza swala moja labda mbele za watu. Umeitaja hadithi ya Aisha mwenye kuzusha katika jambo letu hili la dini ambalo halitokani na dini litarejeshwa. Nataka nikuulize jambo moja tu. Mimi katika sijui kama utanifundisha katika sheria, najua baada kuna khutba, baada khutba watu waswali, fa idha qudiyat salatu fantashiru, ile intishar fantashiru, kuna amru mubaha, kuna amri ya lazima, amru mubaha, ziko nyingi hizo. Si lazima utoke, utolewe msikitini, labda una dharura zako kikazi. Mungu anatujua. Huyu tajiri huyu ana majukumu, ana wafanyikazi zaidi ya 2000.
Lazima aende ofisini. Mungu anajua. Lakini Mungu anajua na mwingine labda mwenyewe ndio hivyo, vijana wakupiga nani wanahitaji mawinga, sio? Kaka hapa kasa 8 pale nini nini, aenda kwa mama mtilie ale pale. Mungu anatujua sote. Ningekuuliza wewe umesema katika jambo letu, mimi nitakuuliza nipe hadithi moja tu. Ulisema tuna dakika 10 kila baada ya swala twazungumza mambo moja. Hii hadithi hii umeitoa wapi? Sikutaka kukuuliza mbele za watu, huwa ni heshima na mambo ambayo watu hufanya. Hii hadithi uliyoeleza inakuchapa. Baada ya Juma wasema tuna dakika 10 kila baada ya Juma huwa tuelezeana matukio. Iko wapi hadithi hii? Umeisoma hadithi ya Aisha mwenye kuzusha katika jambo letu hili ndani ya ibada. Hayataenda jamani, kama kusema hivyo dini haiwezi, hayaendi mambo kisampulizo. Fa amma alladhina, watu wale akamniniwa Abdullah bin Abbas aliombewa dua na bwana mtume huyu ndugu yake mtume, akamwambia nikikujibu. Akamwambia utanijibu nini? Akamwambia idha nazala alqadar amiya albasar wa dhahaba alhadhar. Tupige mfano hapa, tuna profesa hapa, huyu kama Mungu amemwandikia ajali hafi kwa kuwa amesoma, akitoka gari yake itakwenda itamuua. Kwa hiyo ndege akiuliwa na mtoto ni nini? Jambo la kawaida tu. Hata baba aweza mkewe akaeka akamwekea juisi, kisha mtoto akaja kama mchezo mchezo, kumbe ameshika sumu anachezea ile. Baba akaja akachukua ile maji, mwanangu, akamshika na mtoto wake, kumbe anakunywa kufa. Kwa hivyo mtoto mdogo kwenda kumuua Hudhud, kwamba Hudhud ni injinia kama inavyosema tafsiri, anaweza kufa kama kiumbe kingine, kwa sababu kadari ya Allah ikishuka, dhahaba alhadhar, hadhari na kwa haipo. Mtume katika hadithi nyingine anasema innaka latara rajula yamshi fil aswaq, wamuona mtu yuko madukani, yuko supermarket, waqad qudhiya ismuhu fil mauta, kumbe amebakisha masaa na kufa yule. Muona mtu anafanya shopping na kumfanya mtoto wake shopping na mke wake, bwana, kumbe pressure, pumzi nini, kafa. Mara ngapi jana tulikuwa naye sio nini hivyo. Tusiweni kama kina Nafi ibn al-Azraq, mwana chuoni amezuka kama kuna makosa, wewe wasaili hizi chukua namba bwana media, bwana kuna shekhe mmoja bwana naona alikuja kuzungumza pale, hebu kidogo nataka unisaidie namba yake. Namna nyingi za kupata namba bwana, pale katika jambo kadhaa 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 umekosea, nakupa muda ukarekebishe kielimu, kwa sababu kielimu hatutavumiliana. Narekebisha, nitakuja nitakaa tena hapa. Bwana, katika ile mazungumzo tulizungumza kuna kipande kimoja nataka nikirekebishe. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati. Nikisema ni kick watu wanatafuta, ni kwamba wewe kila siku media, kila akosalo mtu wewe media moja kwa moja, na watu wanachukua hizi advantage. Sheikh fulani usikiwa sana bwana, kwa hiyo kama usikiwa sana, kwa hiyo nitachukua maelezo yake ili nipate hivyo. Watu wanatembea kibiashara. Kwa hivyo wasema wale hao watu hao, wama ya'lamu ta'wilahu, hakuna anayejua katika zile aya mkanganyiko. Sasa ta'wil tulizungumza siku ile, ta'wil ni naqlu dhahiri lafdhi ila dalalatin ukhra. Yusuf, mimi nimeona katika ndoto nimebeba kapu, ndege wanakula. Na yule mwingine anasema mimi wa inni arani a'siru khamra, mimi nilikuwa natengeneza mvinyo. Na bina bi ta'wil. Ta'wil ni uambie ndio wako watu wa kukagua ndoto, asili yake ilitokana na hapa. Ta'wili ni yale maneno, maana yake ni naqlu dhahiri lafdhi, ni kunukuu ule uwazi wa maneno yale, kisha ukayapeleka kwenye sehemu nyingine, kama alivyofanya Yusufu. Wewe uliokuwa umebeba mikate, wewe utahukumiwa kunyongwa. Wewe ambao ulikuwa kutengeneza mvinyo, wewe mfalme ukitoka hapa utaenda kumtengenezea mfalme mvinyo. Ta'wili. Kwa hivyo hakuna anayejua, wama ya'lamu ta'wilahu Hakuna anayejua undani, tuweze tukasema kwa lugha yetu Kiswahili, illa Allah, isipokuwa ni Allah warasikhun. Hapa wao wa hii wao yaweza ikawa wao atf au ni wao istinaf. Ikiwa wao istinaf tuweze tukaita pia ni wao bidaya au wao ibtidai, ndio tuanza tena maneno upya. Alwau alwaqi ni wao yenye kutuka, la alaka lima qablaha, yani ni kama wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, yamekwisha yale maneno. Warasikhuna fil ilmi yaqulun, haya maneno mengine. Hii ndio wao istinaf. Ikiwa ni wao istinaf ni kwamba wanavyoni hawajui hizi aya, lakini ni aina za aya gani? Mfano alif lam mim, hurufu muqatta'a, hakuna mwanachuoni anayejua maana yake. Lakini ta'wil, Abdullah ibn Abbas, Mtume asema Allahumma faqihuhu fi din wa'allimhu ta'wil. Wako wanavyoni wanaojua ta'wil. Alimwomba Mungu, ipo utakavyoitia. Sasa wanavyoni hapa nataka niulize swali hii, huku wanavyoni kujua hizi maana hizi za aya za ambazo ni mutashabihat zenye mkanganyiko, ndio sifa, ndio manakibi zao, inatosha? Haya maswali nimeyauliza nikaona hapana, kwa sababu liwujudi al-adidad katika nafsul aya hii aya kuna watu ambao wanapingana na fikra za wanavyoni ambao wanasema yaqulun, wanasema amanna bihi kullun min indi rabbina. Wanavyoni misimamo yao ni kwamba hata aya ambazo hatuzifahamu maana yake kama alif lam mim, kaf ha ya ain sin ain swad, haya maneno ya Mungu hatuyafahamu sisi tu, tofauti na hawa wengine ambao huyatumia maneno haya ili kuleta mkanganyiko wa zaidi katika fikra za umma. Kwa hivyo haitoshi kwamba wanavyoni wanajua, la, kwa sababu ya kupatikana hili kundi ni lazima sasa wanavyoni wawe na kazi, si kazi za kutukanana na kuzozana. Kazi zao kuna haya kama hayo niliyozungumza ya kina Mazinge. Sasa watu mtukana Mungu, kuna watu mtukana Mungu, watu mtukana Mtume. Hujaona tu wewe mwanachuoni wewe. Watu wanartaji, mtu anaingia kwenye dini anartaji, wewe hujaona tu hayo. Watu wanahitaji walimu wa kidini kwenye vijiji kule. Wewe waona kukaa kwenye media kwa sababu uko mjini, uko kwenye msikiti mkubwa, media zinakuchukua, basi umekaa wewe kadha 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 kadha. La. Kwa kupatikana watu wenye fikra tofauti na wanavyoni, hii ndio kazi ya wanavyoni. Ndio Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wajua Namrud, kuna watu wengi wanasema Firauna ni mbaya. Nenda katika ukasome historia ya Namrud. Namrudi wanasema ni mbaya kuliko Firaun. Musa alipokwenda Ibrahim alayhi salatu wasalam, Ibrahim alikuwa ni mtume, alikuwa ni mtume mtaratibu. Innahu la awwah halim. Hata wale watu wa Lut, Ibrahim alitaka Mungu extend, aongeze muda kidogo. Misimamo yake Ibrahim, maana afadhali wale watu wa Lut kuliko sasa hivi. Maana wale watu wa Lut ilikuwa akifanya ni starehe chafu. Ulimwengu huu sasa mambo ya ndoa, mambo ya ndoa sasa ile sio ilikuwa akifanya wakati ule. Hakuna, sijawahi kuona hadithi hata moja ikionyesha kama ilikuwa ikifanywa kama ni ndoa. Sasa hivi ni ndoa. Pale California kulipoingia moto, kuna ndoa zimefungwa zaidi ya milioni 1 pale nadhani, za jinsia moja, 1,200,000 nafikiri, katika vitabu vyao vinaonyesha katika wale zamani kuanzia 1978 wale ndio walianza La 97 ndio walipitisha hii sheria. 78 waliweka ile bendera ile ya LGBTQ ya muda sana ile. Miaka mingi, takriban miaka 46. Na hawa kina Trump wakiwa wanapinga vile, muangalie yale mambo mara mbili mbili. Maana sisi pia nimeamka alfajiri mapema ile nikaona zile comment, Allah akbar. Na Trump amesema hivi, yani yamesahauliwa makosa yote yaliyofanywa nao. Kwani yeye Mungu kaja kuwasaidia? Kwani angetia nguvu kwamba hii sheria iendelee, nyinyi mungerudi nyuma kwenye misimamo yenu? Mambo ya kijinga jinga tu. Wajua hawa wanacheza na hizi akili zetu. Shajua ulimwengu ulivyo, shajua kule Burkina Faso nanio ndugu yetu Ibrahim Traore, ashajua Kongo pale mwenye kufanya hizo tabia za ndoa ya jinsia moja wanauliwa sasa hivi. Sasa anasoma wale hawapingani, vile vyama wale hawapingani wale. Vile ni fikra tu twatengenezwa sisi akili zetu, leo tuwekwa hapa, kesho hivi. Trump ashakuwa ni rais mheshimiwa wengi sana. Kwani yeye ni nani akisema hivi? Wao wafikiri kweli niko hapa kwenye mimbari? Hataweza. Hili ni jambo la Mungu mwenyewe, akisema atakulikomesha yeye Trump hatoweza. Kwa hivyo kuna wale ambao wanapingana na fikra za wanavyoni katika kuamini aya hizi za mkanganyiko mutashabihat. Hawa wanavyoni wangefaa wao washirikiane katika kuliangalia hili kwa kina. Liannahum warathatul anbiya. Ibrahim alipokwenda rabbi alladhi yuhyi wa yumit, maana reaction ya Namrud, Ibrahim akamwambia wewe umekuja kwangu, umekuja. Wajua ule Namrud alisemaje? Alisema, aliwaambia watu wake, umeona umuhimu wangu, yaani huyu Mungu wake mpaka amemwambia nenda kwa Namrud huyu. Yaani fikiria hiyo. Namrud awaambia watu wake, umeona huyu katolewa na huyu Mungu wa juu, anasema sijui Mungu wake wa juu, kaja kwangu, mmeniona nilivyokuwa na heshima, mmeiona ile heshima yangu ilivyo, mpaka Mungu mwenyewe ananitambua. Akamwambia basi kwa hilo umenishinda, lakini bwana, fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq, mimi kila asubuhi sisi jua tunaliona huku mashariki, faati biha min al-maghrib. Basi naambia niwaambie wana Dar es Salaam wote, media ziko hapa, kesho bwana Namrudi jua atalichomoza kutoka upande wa magharibi. Fabuhita alladhi kafar. Hizi ndizo dawa. Toeni watu katika dhulma na katika giza na katika ukafiri. Nilipenda kupita kuonyesha manaqib hiyo wanavyoni majukumu waliopewa na Allah jalla jalalu. Liannahum warathatul anbiya yanbaghi an yastadillu bihaula, watakiwa hawa wanavyoni sasa wafanye ni dalili kwa wale ambao wanasema wana zaigh, wana magonjwa kwenye vifua vyao, birububiyatihi, kwa ule utendakazi wa Allah jalla jalalu. Kasema ile rububiyatullah, ule ulezi wa Mungu ni bridge ambayo inatupeleka siku zote. Angalia, nataka nitoe mifano miwili mitatu haraka haraka. Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam aliposikia chungu asema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Kushukuru ni kuamini. Aya nyingi zimekuja, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Kushukuru imekuja mara nyingi katika Qur'ani, ni kinyume cha kukufuru. Ile ni rububia, ni ulezi wa Mungu umemfanya ule sisimizi aweze kuongea, na ulezi wa Mungu umefanya Suleiman aweze kusikia maneno ya Sisimizi au ndege. Hii ni rububia ambayo imemtengeneza mpaka imemfanya yeye ashukuru. Luqmanul Hakim, walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. Luqman tumempa hikma, wisdom. Akili yake ilikuwa ni aliwahi kumwambia mwanangu, usiwe mbwa, la takun kalba ikhwanika, usiwe mbwa kwa wenzako, ng'ata tu, na kama hung'ati basi unabweka, watu wanashtuka. Alikuwa maneno yake yalikuwa ni ya hikma mpaka katajwa katika Qur'an Luqman. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman yashkur, mwenye kushukuru kama mfano wa Luqman, umepewa hikma, fa innama yashkuru li nafsihi, wajishukuria mwenyewe. Waman kafara, imekuja pia kinyume cha kukufuru, kushukuru, kukufuru, fa inna Allah ghaniyun hamid. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hiyo hikma amekupa, unacheza na watu wa Dar es Salaam kitu kidogo, kisha utakwisha, utaondoka katika huu ulimwengu. Allah bado ni mkwasi. Na katika nyingine, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu. Sawa? Mwenyezi Mungu asema katika sura Abasa, ma yassarahu thumma idha shaa ansharahu, aya za nyuma hizi. Mwanadamu ametoka katika matumbo Mwenyezi Mungu thumma sabila yassara, ile njia, kwa sababu katika ukimwangalia mtoto ukamweka mtoto aliozaliwa leo, wewe watu wazima, kisha na mkeo unamjua, unaona, thumma sabila yasara, Mungu ndio amefanya mambo yale, zile telezi na nini, amefanya zile telezi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, ile time ile ya kutolewa kwenye pale tu, kati ya kutoka kwenye tumbo na nini, pale kuna hatari kubwa ya mtu kupoteza maisha. Mwenyezi Mungu anatukumbusha, Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Waja'ala lakumus sam'a wal absar. Hata ukienda katika kitaalamu, mtoto kwanza anaanza kusikia, sama kuona, kusikia, wal absar kisha kuona, wal afida kisha ufahamu. Hata ukienda katika mambo ya wataalamu wa mambo ya watoto, au kuonekana Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji. Mungu akawapa la'allakum tashkurun. Huu ni rububia ili mupate kumshukuru. Huu ni ulezi wa Mungu ili mupate kushukuru. Hii kuonyesha wanavyuoni wamepewa majukumu makubwa ya kuweza baada ya kutambua ile ikhtilafu ni ya kimaumbile, ushafahamu. Alafu wanapokuja katika hii aya tuonyesha majukumu yetu sisi ni nini. Majukumu yetu sisi, kuna watu ambao fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, tunatakiwa tudili na watu wale kama akina Namrud, tuwatoe katika ukafiri tuwaingize katika Uislamu, na sio sisi kutoana katika misikiti. Mwisho, asabu ala ahlihi yablughu ghaira, huenda wewe ukamtukana. Wajua Mwenyezi Mungu katika Imamu, nataka tumalizie kidogo, labda nitashangaa, watu watashangaa kidogo, Mwenyezi Mungu alibadilisha, alifanya maamuzi, akabadilisha maamuzi kwa sababu ya kuogopa watu. Mwenyezi Mungu asema ya la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Mwenyezi Mungu hajui pombe ni baya, lakini sasa msiende kusali wakati mmekunywa pombe. Yani angalieni muda sahihi, labda mmeshamaliza kuswali Isha, kisha pale kidogo kuna muda mrefu baina Isha na alfajiri. Kabla hii ni tadrijian, aya hizi zilishuka kidogo kidogo. Mungu anajua pombe halifai kunywewa na wanadamu, Mungu anajua moja kwa moja, lakini kwa namna alivyokuwa ataka kuulea umma na watu walivyokuwa ni addicted Waarabu, wamekuwa ndio ulevi wao. Kwa hiyo huwezi tu kumtoa mtu papa ukamtoa, haiwezekani. Ndio wale Waswahili wasema ukimpokonya mtoto kisu mpe gongo achezee. Lete kisu hicho, talia mtoto atakuchukia mamake. Ah, mwanangu papa, unampoka hichi unampa kile ambacho si hatarishi kwake. Kisha ikaja tahrim. Sasa nataka kuelezea hizi aya hizi. Ilivyoshuka aya innakum wama ta'buduna hasabu jahannam, Nyinyi na munavyoabudu, nyinyi na munavyoviabudu ni kuni, kuni za moto. Kuni si hizi ambazo zinaingia motoni zinawaka. Katika Suratul Anbiya aya 98, qala al-mufassirun, wafasiri wanasema ya Muhammad, ewe Muhammad, mushrikuna walisema maneno haya, latantahina an sabbi alihatina ala nahjuna rabbaka. Sikizeni haya maneno, haya maneno ni muhimu sana katika hii darasa yetu. Muhammad, usipokoma na watu wako kuwatukana waungu zetu, sisi pia tutamtukana Mungu wako. Sababu nuzul ya aya hii katika Suratul An'am, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayusubbu Allaha adwan bighairi ilmi. Nihaya. Kwa nini Mungu alishusha aya hii, wala tasubbu, msiwatukane? Mungu alishusha aya hii baada wao mushriki. Nenda katika Tafsirul Baghawi utayakuta maneno haya. Wewe nyinyi na mnavyoviabudu ni kuni za moto. Wale wakamwambia ya Rasul, wewe Muhammad, chunga usijue sisi hatuna ndimi za kutukana. Ukiwa una ulimi tuna ndimi, ni wakorofi. Mtume alipoambiwa maneno yale, Mwenyezi Mungu anayaona yale, akashusha. Sisi nawauliza sisi ambao tuko hapa msikitini, muona sababu nini Mungu kusema basi sitaki kutukana? Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, msiwatukane, msiwatukane wale wanaoabudu na vile wanavyoviabudu ambavyo si Mwenyezi Mungu. Fayasubbu Allah, ile ni saddu lidharia, wasije wakamtukana Mungu adwan, kiuadui, bighairi ilmi, hawamjui Mungu nani hawa, pawa zake na nguvu zake na heshima yake na nawauliza nyinyi mlioko msikitini, kwa nini Mwenyezi Mungu alibadilisha gea hivi? Ni kutufundisha sisi. Sio lazima ung'ang'anie msimamo. Hili jambo la wanavyoni kuzozana na kutukanana tuliangalieni hapa. Mungu ana uwezo mkubwa, lakini Mungu hivyo hatuoni tu. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nataka niwasomee hadithi tumalize, muda umekwenda, ya mwisho. Mtume asema hadithi ya Abdullah ibn Umar, inna min akbar al-kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtoto awatukane wazazi wake. Masahaba, kaifa yal'anu ar-rajul walidahu ya Rasulullah, mtu atatukana vipi wazazi wake? Qal yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayusabbu abahu wa yusabbu ummahu. Mtu atamtukana vipi babake na mamake? Sema na ninachomaanisha mtu atamtukana babake mtu, na sasa na yeye yule mtu aliyemtukana na watoto atamtukana ya babake na mamake. Hawa mashekhe wote wanaotukana wana familia. Nilisoma pale kuna kijana amemtukana vibaya sana shekhe mmoja, na shekhe mkubwa anamtukana, huyu ni mwizi. Shekhe amemtukana kama hivi, nije katika media niingie, bwana imamu wenu huyu mwizi, kaiba mali ya msikiti. Kwenye media, yani ni ya dakika 40 na kuendelea, wamtukana tu shekhe huyu hivyo, atakutoa ushahidi wa uwizi wake. Mungu mwenyewe alipoona hizi zitakuja kuja fitna, akasema basi usije ukamtukana babako. Vipi babako atatukanwa? Mtu atamtukana babake ya Rasulullah? Ukimtukana babake mtu na yule ana watoto wake watamtukana babako. Hii kuambiwa kama watu wanyamaza.